Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kwanza kabisa najua nimepewa kazi ya kumkaribisha mgeni wetu wa heshima, lakini kwa kuwa ndio nafasi pekee kutokana na shughuli yetu hii kuwa ni fupi na vile vile bado kuna mambo ambayo bado hatujatekeleza kwenye ratiba, basi nichukue fursa hii nami kuwakaribisha wazazi wa wanafunzi ambao ni sehemu ya shule, sehemu ya Al-Hikma, sehemu ya shule Al-Hikma Girls, kwani wao kwanza ndio wazazi wa watoto wetu hawa, lakini pia ni wasaidizi wakubwa sana kwenye kazi yetu hii ya ulezi. Niwakaribishe kwa namna ya kipekee wazazi, karibuni sana sana Al-Hikma, lakini pia muendelee kutuamini kuwaleta katika shule hii ambayo hatimaye imetimiza kwa level hii ndoto ya watoto wenu. Lakini pia niwakaribishe wageni wengine waalikwa katika hadhara hii. Naomba pia sasa, baada ya utangulizi huo, nimkaribishe mgeni wetu rasmi Sheikh Ibrahim Gulam. Karibu sana mgeni wetu, hakika shughuli hii ni shughuli yako, na walioko mbele yako ni wanafunzi wa Al-Hikma Girls wahitimu na baadhi ya wanafunzi wengine ambao leo kwa niaba ya wengine wamekuja kuaga, lakini wapo wazazi wa wanafunzi na walezi wao, lakini wapo walimu wa shule hii na shule nyingine za Al-Hikma ambao wanawakilisha wenzao, lakini vile vile kuna wafanyakazi wengine ambao si walimu. Wapo wafanyakazi wa usafi ambao wanaweka mazingira ya shule zetu vizuri. Wako wafanyakazi ambao ni walinzi ambao kwa hakika wanashughulika na masala mazima ya usalama. Wako wasimamizi matrons kwa ajili ya malezi. Vile vile wako wasaidizi wa walimu katika maofisi, wako humu. Hawa vile vile walioko mbele karibu hapa ni wenzetu katika taasisi, lakini wa karibu sana wanahabari Kishki TV ambao wanahakikisha kwamba matukio haya yanadhibitiwa na vile vile kutunzwa. Nikuombe sasa mgeni rasmi, hadhira ni yako. Hawa wote niliwataja wako tayari kukusikiliza. Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa ba'd. Uongozi wa Al-Hikma Girls Secondary School pamoja na primary na nursery, viongozi wa taasisi kwa ujumla, walimu, wazazi wahitimu wetu pamoja na wote tuliohudhuria, tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwa rehema na fadhila zake basi mambo mazuri hukamilika. Alhamdulillahi alladhi ni'matihi tatimu salihat. Ndugu zangu, kulingana na kiwango hichi tulicho, ilipaswa kwamba nigusie nafasi ya kila mmoja.
Nafasi ya kila mmoja baada ya shukurani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na sala na salamu kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa msingi huo niseme kwamba kwanza kabisa tuishukuru taasisi ya Al-Hikma ambayo pamoja na shughuli zake nyingine na shughuli yake maarufu kabisa ya kusimamia mashindano ya Qur'ani, mashindano makubwa kabisa katika Afrika, mabali mashindano ya mabara, lakini ikaonelea kwamba pamoja na shughuli hiyo iingize nguvu zake katika maeneo mengine. Tuwashukuru kwa kuliona hili, na leo hii tunaona kwamba tuna jeshi kwa hesabu ya haraka haraka la wanajeshi akina mama 103 wanakamilisha masomo yao. Kwa kweli jitihada hizi zinapaswa ziungwe mkono na zipokelewe na furaha kubwa kabisa. Tuipongeze taasisi ya Al-Hikma, tuipongeze Al-Hikma na shule zake zote kwa kazi hii kubwa kabisa walioifanya na ambayo tunaona ishara za athari yake njema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaandikie katika mema yao ambayo yataendelea kudumu hata baada ya kuondoka wao katika huu ulimwengu. Amin. Lakini vile vile shukurani ndani yake kwa wale ambao ni wafanyakazi, viongozi wa shule, lakini na wafanyakazi wote ambao kiongozi wangu hapa alinisaidia kuwaonyesha, kuashiria, na kwamba ushirikiano wa hawa wote, kila mmoja ana mchango wake. Mazingira yakiwa sio safi, basi na mwanafunzi naye fursa yake ya kusoma inazikika. Ina maudhui yangu ya mahusiano 7 kuhusiana na kufaulu kwa mwanafunzi na bali maisha, miongoni mwa hayo ni swala zima la mazingira. Kwa hiyo hawa wote ambao tunashirikiana kuhakikisha kwamba vijana wetu wanapata yale tunayoyakusudia kuwafikishia, nao wanastahiki kabisa kupewa shukurani, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba la yashkuru Allah man la yashkuru nas, ambaye hatoweza kuwashukuru wanadamu wenzake bila shaka atashindwa hata kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala amlipe kila mmoja kwa mchango wake mkubwa aliotoa katika hilo. Lakini vile vile hawa wazazi wetu ambao wameamua kwa kushiriki kwa umoja wao kuwaleta vijana wao hawa katika shule ya Al-Hikma, na wao wanahitaji shukurani kubwa kabisa, kwa sababu bila ushiriki wao hawangefika, na hata baada ya kufika kama hawakuwa na uungaji mkono wao, basi bado vijana hawa wangeshindwa kusoma katika mazingira yaliyokuwa bora. Nao wazazi wetu hawa wanahitaji nao tuwashukuru kwa yote hayo ambayo wameyafanya na kurahisisha kazi kubwa kabisa ambayo walimu wetu wanaifanya kuhakikisha kwamba wanawatengeneza vizuri vijana hao. Na vile vile tutoe shukurani kwa vijana wenyewe ambao ni wetu. Bila shaka neno vijana linastahili kutumiwa kwao, si ndio? Vijana wetu ambao ni wahitimu, kwa kweli kuanza masomo ndani ya kipindi cha miaka 4 ni muda mfupi, lakini ni muda mrefu kwa mtu ambaye hana ari na mori wa kuendelea na masomo. Pengine wapo wengine pamoja na wazazi wao kuwaleta mashuleni, lakini anafika mahala anakatisha njiani kwa sababu ya kukosa ari. Kwa hiyo tunawapongeza wahitimu wetu Tarajali kutokana na hii bidii yenu na azma yenu ambayo mkawaambia wazazi wenu chaguo lenu la kwamba sisi tuende kusoma, basi insha Allah linakamilika katika mwaka huu wa 2025. Ni tutoe shukrani kwa kila mmoja ambaye mwenye mchango. Baada ya haya kusema haya, niombe tena kwa mara nyingine, kama ambavyo tunatoa jeshi hili, penda nitumie neno jeshi, jeshi hili la vijana 103, Tuendelee kufanya ushirikiano kuhakikisha kwamba wale wanaofuatia nao wanatoka katika ubora kama huu au pengine uwe zaidi ya huu. Kwa hiyo tunaomba ushirikiano huo uwe ni endelevu na usiishie katika hatua hii ambayo tumefikia tu. Kwa hiyo kila mmoja ajiandae katika makusudi, kwa makusudi kabisa kuhakikisha kwamba kama tulivyotoa wale, insha Allah tunatoa wengine mfano wa wale au zaidi ya wale. Tunaomba sana kama hiyo iwe ni azma. Lakini haya ni upande wa sote kwa ushirikiano wetu. Lingine kidogo tu nirudi kwa wahitimu wetu. Wahitimu wetu, nizungumze nanyi baadhi ya mambo. Tunaelewa kwamba mwanafunzi anapohitimu, hapo anapomaliza kidato cha 4, kunakuwa na muda mrefu kidogo kabla ya kujiunga rasmi na masomo yanayofuatia. Kunakuwa na muda mrefu sana. Sasa wahitimu wetu, wasomi wetu, naomba sana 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 muutumie vizuri muda huu ambao mtakuwa kwa kiasi kikubwa tunawahesabu kwamba mpo nyumbani. Mwelewe kwamba kwa muda mrefu, muda wenu mwingi sana hamkuwa nyumbani. Hamkuwa nyumbani. Muda wenu mwingi mliutumia mkiwa masomoni. Sasa mtakaporejea nyumbani, hakikisheni kwamba mnafanya baadhi ya mambo kama yafuatayo. Moja, kama mnahifadhi hifadhini, kama mnaandika andikeni. Muda huu msiutumie tu kama ni muda wa mapumziko, lakini utumieni kwamba ni muda wa kuyafanyia kazi yale ambayo mliojifunza na mkawa mnayatekeleza katika eneo la shule. Sasa yafanyieni kazi mkiwa katika eneo la uraiani au nyumbani, myafanyie kazi yale yote. Kuna mambo mengi hapa, walimu, kaka yangu hapa Sheikh Muhina Baba Kirwasha ana mambo mengi, bila shaka kwa kipindi chote hichi mmejifunza kutoka kwake. Sasa yale mliojifunza mkao mnatakikana myafanye hapa shuleni, myafanye baada ya kuwa mpo nje ya shule. Hili ni jambo la kuzingatia, kwa sababu iwapo kwamba elimu itakapokuwa haina utendaji, itakuwa elimu hiyo haina faida. Elimu hiyo haina faida. Hili ni la kwanza. Lakini la pili ni kuwa katika kipindi hichi, hii elimu ambayo mlioichukua katika maeneo mtakayokuwepo, kuna watu wengi sana wanaihitaji elimu hii. Kwa hiyo hakikisheni kwamba mnatoa sehemu ya wakati wenu kuhakikisha kwamba mnawasaidia wale ambao wanaohitaji elimu hiyo. Na wanaohitaji wanaweza akawa wanatambua kwamba wanahitaji, wakakuhitaji kwamba uwasaidie, lakini wako ambao kwamba wanahitaji elimu uliyokuwa nayo, lakini wasitambue kwamba wanahitaji. Watambue wewe kwamba hawa wanahitaji. Fanya bidii kuhakikisha kwamba unawafikia wote hawa ili waweze kufaidika na elimu ambayo uliyoipata. Hili ni moja ambalo nalo linapaswa kulizingatia. Lakini lingine ni kuwa kama tulivyosema, muda mwingi mlikuwa mpo shuleni, mnaporudi nyumbani kuna baadhi ya vitu ambavyo ulikuwa unavikosa, ulikuwa hupati muda mzuri sana wewe wa kuandaa au wa kujifunza baadhi ya vitu ambavyo vitakulazimu katika maisha yako kila siku. Masuala ya upishi, masuala sijui ya urembo, ya mazingira yako wewe binafsi. Haya ni masuala ambayo yatumie vizuri kipindi hichi. Usije ukafika nyumbani, badala ya kwamba wewe ujifunze kupika wakati upo pamoja na wazazi wako, ukasubiri kwamba uje ujifunze baada ya kuwa una familia yako. Utakuwa Unafeli kufanya jambo kama hilo. Hakikisha kwamba hulali tu na kuamka, lakini unajifunza mapishi ya aina mbalimbali, kwa sababu upo uwezekano kwamba mwanajeshi wewe ambaye umemaliza masomo yako katika jiji la Dar es Salaam, tukaamua kwamba uende ukajenge familia katika mji mwingine ambao huko mapishi si yale mapishi ya Dar es Salaam. Sasa vyote hivi ni vitu ambavyo unahitaji kwamba wewe uwe na msingi navyo katika maisha yako ya kila siku. Usije tukafika mahala kwamba tumekupeleka kujenga familia katika eneo hili, halafu tunarudi baada ya muda tunaambiwa kwamba binti yenu tunamrejesha kwa sababu hajui kupika. Kwa kweli mtakuwa hamjajitendea haki. Kipindi ambacho cha kujifunza mapishi mbalimbali na vitu ambavyo vitakusaidia katika maisha yako ya kifamilia baada ya kuwa umeshajenga familia. Jambo lingine hapa vile vile, muda wetu ni mchache, ni kuhusieni sana wahitimu wetu. Mnarudi nyumbani, lakini mnarudi nyumbani mkiwa tayari mna elimu, na pengine mna elimu ambayo wazazi wenu hawanayo. Elimu hiyo pengine mnayo, wazazi wenu hawanayo. Upo uwezekano. Saidina Ibrahim alimwambia baba yake kwamba mimi nina elimu ambayo wewe huna. Sasa ikiwa una elimu ambayo mzazi wako hana, isije ikawa ni chanzo cha kumdharau mzazi wako. Hicho kipelekee kwamba kuna maarifa, upelekee kuinua kiwango cha upeo wa mzazi wako na kumuonesha kwamba mzazi wako ni mzazi wako. Hili jambo la kwanza la elimu. Elimu inaweza ikaja ikakupelekea kwamba umshushie heshima mzazi wako. Ukifanya hivyo umefika. Lakini vile vile eneo hili ni binti ambaye umeshaingia katika umri ambao ni wa hatari, ni wa hatari sana. Hatari yako ni vipi? Unaweza wewe ukakaa ukamwangalia mama yako mzazi na ukajisemea katika nafsi yako kwamba lau kama ningezaliwa kabla yako na mimi ningekuzaa. Hizi akili za namna hii katika umri huu zinakuja katika akili zenu. Sasa futeni hiyo nadharia, muwape heshima zao wazazi wenu. Wazazi wenu mtambue kwamba ni wazazi. Walillahi alhamdu, mmetusomea aya, mmetusomea hadithi kuhusiana na wazazi wenu. Muhakikishe kwamba aya hizo na hadithi hizo mnazitekeleza kivitendo ili muweze kujenga msingi wa ufaulu wenu na mafanikio yenu katika dunia na katika akhera. Haya ni baadhi ya mambo ambayo ningependa kwamba niwahusie, lakini vile vile kujifundisha baadhi ya kazi za mkono, baadhi ya kazi za mkono ambazo unaweza ukazifanya tofauti na zile ambazo unatarajia kwa mwalimu, unatarajia kwa mhandisi, unatarajia kwa mwandishi, unatarajia kwa lawyer, lakini vile vile hakikisha unatumia kipindi hichi kujifunza baadhi ya kazi za mikono. Ndugu zangu wahitimu, dada zangu wahitimu, nimesema kwamba ni jeshi la watu 103 kwa hesabu niliyokuwa nayo kwa haraka haraka. Tunaomba kwamba nyinyi muwe ni chachu ya kuleta mabadiliko katika jamii, hasa upande wa akina mama. Tuelewe kwamba leo hii jamii inaharibika, inabadilika visivyo, inabadilika visivyo. Wakati tunataka ibadilike, lakini ibadilike mabadiliko chanya, si mabadiliko hasi. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia kwamba inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma anfusihim, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sunna zake huwa jamii haibadilishi mpaka wanajamii wenyewe wabadilike. Sasa nyinyi tunaomba kabisa muwe ni chachu ya mabadiliko, ni chachu ya mabadiliko, mabadiliko chanya na wala si mabadiliko hasi. Jamii ambayo tutakayoifikia watu 100 hawa na zaidi, tuhakikishe kwamba tuna athari nzuri kwa hawa wanajamii ili waweze kubadilika na kuibadilisha jamii. Ndugu zangu wahitimu, dada zangu wahitimu, niwatakie mafanikio katika kila hatua, na msije mkaeka katika dhana zenu kwamba mmemaliza masomo. La, ni hatua tu, ni hatua fulani tu ya kimasomo, lakini ekeni azma ya kwamba mtasoma mpaka mtakapofikia kiwango cha mwisho kabisa cha usomaji wa kiutaratibu, kimpangilio. Lakini elimu huwa haina mwisho, na ndio maana aliambiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Rabbi zidni ilma, nasema Mola wangu nizidishie elimu, pamoja na elimu yote aliyokuwa nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kwa upande wa kitaaluma, naombeni sana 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 musome historia ya Mama Aisha radhiyallahu anha. Isomeni sana historia ya Mama Aisha radhiyallahu anha, ambaye kipindi chake cha kusoma kilikuwa na takriban miaka 18 19. Alisoma akiwa nyumbani kwa wazazi wake kwa miaka 9, na akasoma akiwa mbele ya mwalimu mtukufu kabisa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa miaka 10. Kipindi hichi kikamtoa akiwa ni mwanamke ambaye amebeba kila aina ya elimu, ni marejeo ya watu kwa kipindi cha masomo ya miaka 18. Sasa na nyinyi leo hii mpo ima miaka 18 au kasoro kidogo, hakikisheni kwamba watu wanakuwa, nyinyi mnakuwa ni marejeo ya watu wengine kwa elimu mliokuwa nao. Ndugu zangu waalikwa na sote kwa ujumla, kwa kweli ni furaha iliyoje ya kufanikisha zoezi hili la miaka 4 ya kuwafanya kwamba vijana wetu wawe wametoka katika muonekano huu ambao tumeona hapa. Tutatarajia kwamba yale tuliyoona hapa yawe ni manufaa kwa jamii ya Kiislamu, lakini kwa jamii ya Watanzania na ulimwengu kwa ujumla. Naomba Allah, muomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aipe alhikma, nguvu na taufiki ya kuendeleza mazuri haya yaliyo tuliyoyaanza, na kama ambavyo mliniomba wahitimu kwamba tuwasaidie wale ambao wako nje, basi mimi na nyinyi tushirikiane kuhakikisha kwamba tunawasaidia jamii ili iweze kwenda katika mwelekeo uliokuwa bora zaidi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.